Bwato TV en direct. Michel Menge, Bwato TV, Bwato TV. Niliwaambia ile siku kama juu ya Dr. Denis Mukwege, nikamwambia kutakuwa suite ya ile info. Nitabazungumzia juu ya naweza nishafuata tena emission ya kitanda ya jirani, chemise ya jirani, nishawaambia tena nishafa juu ya hayo na suite ya Denis Mukwege, candidat confirmé. Peuple inalomba Mukwege akuwe candidat. Ye bambiaka kama mwe ba peuple mnaniambia, mnanipatia soutien. Du siwezi kuwa président sans peuple. Il faut mwe munipatie soutien njo ni postuler ku présidence. Bila kuwa nyie kuwa nyuma yangu, donc hakuna kitu kitendeka. Sasa naomba soutien yenu. Ba mama balikongola frank. Bwato TV kwanza mbele yote na salimia ba membre bote. Ye banafuata Bwato TV. Michel Menge. Ba membre yangu yote banafuata Bwato TV na basalimia na nabatakia usiku njema, bebiko usiku, mchana mwema bebiko mchana. Na kisha nasalimia peti yangu Filemon Ebonga na kumfeliciter. Plani yake nyali planifiaka Mungu anamjibia, nibambiaka toujours mwe bote mutakuyaka mweko na wewe gisi unapangaka vile vile gisi unapangaka nyu Mungu atakusaidia. Kwa unasemaka vyako hivi mie sitapataka kitu, utabakiaka vile vile toujours. Mais toujours Michel Menge anabambiaka hii chaîne ya Bwato TV itakuwa sa vile BBC au France 24 au TV5. Nabambia kila siku hii chaîne yangu. Na itafikaka vile juu na biombaga Mungu nishakamwambia. Shewe tukawa na maplanification kusema un jour ma rêve tunaweza fika siku gani États-Unis. Mungu akajibiaka maombi, leo tuko huko. Kisura ombaka Mungu na vile ndio kisha Mungu anakusaidia. Ukiomba kidogo anakupa kidogo, ukiomba mingi anakupatia kitu mingi. Mimi naomba mingi BBC. Unaona chaîne ya BBC iko dunia mzima. Bwato TV iko leo chaîne ya mu internet, mimi najua itakuwa sa BBC. Kitu kikubwa tu tunataka Kongo itoke kubutumwa yenye iko kuwayo. Sio Kongo itatoka kubutumwa. Mimi nishakaona hakuna nchi yenye mimi nitaweza kuwa millionaire mwayo kuzidia Congo DRC. Ile ndio nchi mimi nitakuwa millionaire mwayo, Congo. Republic Democratic of Congo. Ndio nitakuwa nani mwayo millionaire. Donc hii gouvernement iko hapa ya Libumu d'abord inabakia na 1 mois et demi, 2 mois itoke. Après 1 mois et demi Libumu d'abord inatoka. Mimi najua kitu cha kufata, bakongomani bata kufutwa machozi yenye balikuwa banalia siku mingi banakosa nani ule mata yako bafutele machozi. Mwenye yako bafuta machozi après Mobutu kutesa bakongole, kunyokola bakongole, mwenye yako kwanza kutosha kufuta bakongole machozi ni Laurent Désiré Kabila. Après 3 ans, Laurent Désiré Kabila jua yake ko patriote na akakuweka na njia ya kunyorosha nchi yake kuwe mzuri. Badongolomiso wakamwingilia njama les pays voisins na bakongole abo peke ndio bana détruire nchi yabo, bakafanya nguvu bauwe ndugu yabo Kongole. Naye alikuwa anatosha bakongole mubutumwa, njo kuua mzee Laurent Kabila, tukarudi tena kubutumwa tukaka moya ya kushinda tena ya Mobutu. Kakio kutana na Joseph Kabila, mnaona train yake kisi ilikuwa yeye kalisemaka ningekuwa tena 5 personnes tena ni accompagner mzuri ningefanya quelque chose. Akakutana ba Mobutisme bot, Mobutiste bot, bakaka kuingia nyuma ya Kabila. Mawazo yote Kabila alikuwa nayo yote bakamu laver cerveau, Bakamumbeba njia ya jouissance, kuiba, kuua. Haikukwaka volonté ya Joseph. Ni les Congolais ndio banafanya kile yote kuharibisha nchi. Leo hii Kabila katoka, tukasikia Tshilombo anaingia, malgré gisi Tshilombo aliingiaka muinchi juu ya bwiza liba élection ya batu, tukakuwa oh, Tshilombo atafanya quelque chose, Fatshi Béton, Fatshi Béton. Bakongolais kakuwa na espoir ya kusema hata 50% les Congolais batakuwa MP. Ole kwa hata 50% Congolais kwa inakuwa 10%. Kabila alikuwa fikisha nchi kuma 20% ya quelque chose, Congolais anajiretrouver kidogo 20% seulement. Ku 100%, 80 ilikuwa down. Tshilombo anatosha ku 20%, ole apanisha hata ku 30, anateremsha mpaka ku 10%. Ya vie ya ba Congolais toujours iko difficile. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna moto. Na bebi kwa diriger asema njo ba chef abo tu ndombolo panda yulu, ndombolo shuka chini, ndombolo panda, ndombolo shuka chini, panda shuka, panda shuka, matumbu, mafranka ya hatari. Mtu kwa kuza Rolex ya $100,000, Michel Mengi yake yako ya 100,000, yake ya bei chini. Yangu kwa yangu ile hata 1000, 1000 inaweza kufika. 1000 inaweza kufika. Lakini yangu niliuza ku yashu. Sikuiba mali mukesi. Naona njo probleme ya Bakongole. Kuingia kwele kiti Tshilombo akasema atafanya Bakongole bakwe ba millionnaire. Ole afanye Bakongole bakwe ba millionnaire, Bakongole ya uwezo ya chini, kumbe kwa ongelea juu ya Bakongole ba ndugu yake balibumu d'abord masha mumeno. Batu ndio baliba mafranga mnabajua. Ukisikia kule Kadim, Kazadi, Kabembudi, nani Kankonde, ile majina yote ndio biko wanabomola. Longondo ndio biko wanabomola kesi ya leta. Maana alikuwa jua kusema kutia ba millionnaire congolais ni Bakasai. Ndio watakuwa ba millionnaire congolais. Na ndio bitu tunaona bandugu yake na barafiki yake bebe kwa hapa mwingine wanaleta Belgique biko wanakelela abana kitu. Kaza biko ikwa frappe. Biko tuleta la frappe. Biko fa masheke ya nani ya masheke ya bongo ya bwizi. Banaandika sheke moja yenyewe sema hii sheke ni ya kweli, kumbe ni ya bongo. Wanaenda kuingiza mu banki banatoa franc. Ndio ilikuwa mweko leo ministre wa Tshilombo alikuwa anafanya Kinshasa nani Belgique, bale mfungaka France bakamfungula bakamfunga Belgique juu ile mafrappe. Mais aliretrouver leo anakia Tshilombo anamunome juu kwa muzia tu, alikuwa anamuzia mapombe kule, anamunome ministre. Mtu ule sasa vile atafanya nini? Bo, mkitaka nitabatia jina yake, nitabatia jina yake. Njo probleme ya Congo. Toujours Michel Menga nakwambiaka upense oh, Michel Menga anaanza kuongea politique. Manani kwa barete hapa. Manani débat. Mupense juu ya kwenye mulitokaka. Michel Menga nabambia toujours vile. Hii tuko kwa ni kitanda ya jirani nibambiaka tena. Hii tunavala ni nguo ya jirani. Hapa nibambiaka hivi. Pama banaenda kuma Jeux Olympiques. Benye banabebaka ma médaille zote hapa za mzuri. Médaille en or. Ku 100% inakuwaka ba noir américain. Les noirs américains. Ukiangalia pa kuma sport yote, basket, football ile hapo ya pikana mabichu. Bo sema soccer ndio sijui, lakini football, basketball Rugby, box, beba nakwaka ba kwanza banatokaka ma médaille ya kwanza ku 100%, 75% ni ba noir américain. Ndio banafaka ma distinction kwa ile mabitu. Track ya kukimbia, track ya kukimbia hivi. Basketball, football ile ya kugongana bichwa. Noir américain. Mais sasa wanaendaka kule ku ma Jeux Olympiques, bakigagner ile médaille d'or. Pala ba différence yake tena, hakukuwa différence, inakuwa tu les Américains ont gagné. Unaona? Les Américains. Maana ba Américains bana gagné trophée ya Jeux Olympiques. Na kwe mzungu, na kwe noir américain, batasema les Américains. Lakini sasa nataka kuambia wakati yenye ule ule Américain anafanya makosa hapa Amerika, wa vile vile sana ule mwa gagné Jeux Olympiques, ule ule Américain akifanya makosa batamuita Africa America. Africa America ndio batamuita un Africain américain. Donc américain na iko na asili ya Kiafrika, mais iko na nationalité américain. Anafanya nini? Anaviole soit mwanamke. Anafanya nini? Aliisha drogue par exemple. Bile vitu vibaya. Batayua, bataanzia ku origine yake. Mais kama ana gagné médaille d'or ya kuleta avantage kwa Amerika, batasema le batamuita Amerika. Njo umbalimbali mjue pale le bandugu yetu tunabambia kila siku. Hii ni kitanda ya jirani. Tuko hapa kazi tunafanya mzuri. Ukifanya mubaya hapa Etats-Unis, banakwambia origine yako. Mais ukifanya mzuri, origine yako haitajulikana. Ne toujours nabambia Michel Menge, kuyua kwenye ulitokaka. Panga batoto majina ya kwenu. Uende kwenu kidogo uko napata basi sema kama tunapataka franga ya maajabu juu mabili yetu nalipa hapa ni mabili ko mingi sana. Me mabili ko mingi kameme na tunapataka franga. Kila 2 semaines banalipaka huko. Sama kuko mtu analipaka mu semaine moja, anatumika une semaine, fin ya semaine banabalipa, banapatia chèque. Ko bange banapataka mu 2 semaines chèque. Njo malipo inakuwa mbili huko Etats-Unis. Akwake par jour banakulipa. Huko inakuwa ni 2 semaines au une semaine. 1 week pay stamp inakui. 2 weeks pay stamp inakui. Unaona? Donc monthly una found two check. Or monthly ou somewhere unapata 4 check 1 month. 1 week, 1 week, 2 weeks, 1 week, 1 week, 2 weeks, 4 months unapata 4 check. Unaona? Njoo kisha banalipaka huko. Ile ni kusema hatupatake franga maajabu, lakini tupata kile kidogo yenyewe unaweza kulipa nyumba juu tuko na avantage, batoto banasoma bure kuanzia primaire mpaka secondaire na banakula bure kwa masomo. Premier avantage. Mtoto mwe ya 18 ans kama ayaanza kazi na wewe baba yake hauna franka mapato mingi ya kunyumba yenyewe unapataka, bale batoto biko na droit kupata medical, free medical, banataka njo assurance card, banapatia assurance card. Ile assurance card, mtoto akigonjwa anaenda kutunziwa ku franga ya leta bure de 0 à 18 ans. Même uko au-delà 18 ans, kama hauna kazi na unaenda kwa masomo, uko redevable kupata ile assurance ya gouvernement. Avantage kubwa sana tuko nayo ndio hiyo. Paka sema oh, iko Amerika Wanapokea franga watoto, mtu asibadanganya, hakuna franga watu mtu apokea hapa Etats-Unis. Kupata franga ya watoto hapa mpaka unaenda kuile wanaita fin d'année, unaenda kufaa application yani ya banaita njo tax return, tax return. Donc sasa unatumikaka kule shirika banakataka franka, banakataka franka, gouvernement ile franga na kuwekeaga ufasi. Siku yenye unaenda kufanya ile application ya tax return, unayaza wasema kuna batoto, hii franga mimi nilipata haikunisifie, ile franga yangu ndio mko mnaweka kule munirudishie. Unaenda kulomba tena, unaandika ma application. Haiko tu unaenda baya munipatie franga, leta kwa application, unatuma application online au unaenda kule ku ofisi, ku bureau ya banani ya ba bureau ya social ya nani ya nitaita nini, bureau ya nasabu jina ya bureau takumbuka. Unatuma application yako kule, banaangalia sema kweli mtu wa watoto ine bote wao watoto tano kwa jina yake, bwana alitumikia franga, hakutambusha franga yenyewe mtu mwako batoto ine ampasha kutambusha iko chini, ile nyingine inabakia mumupe. Kama uliingiza 40,000 para, kisha banaangalia weye ulipasha kuwa kwa kuwa na batoto ine au tatu, ulipasha kuwa na 70,000 pale aweze kurudishia kitu. Lakini kama ile 40,000 asema huyu mtu au uko na 50,000 na ulipata 45,000, asema ile nyingine 5,000 tumrudishie. Juu iko na batoto, ile franga itasaidia batoto. Njo njia tunapataka kwa ya batoto huku. Tandis que Canada, Australie, Europe habana systeme yenye si ya Amerika tuko nayo. Systeme ya kule we peke banakalikile kwa batoto ine. Banaangalia mule batoto ine mwezi mtoto anapasha kula chakula ngapi kujuma kusiku. Banapika mashini kule Canada. Banaangalia tena huyu mtoto batoto ine banapasha kuikala munyumba iko na condition gani? 4 enfants, oh, il faut kila mtu akuwe na chambre yake 4 chumba. Banaandika pale. Kisha wanaangalia mtoto moya social yake anapasha kuwa kwa masomo, anapasha kulipa franga ngapi? Banapika mashini. Banakamata ile franga yote ba boom. Na ile mafranga nyingine ya kusema no mtoto ifo kumuzia sabuni, ifo kumuzia nini, kumuzia nguo, banakalikile mu valeur ya mtoto wa Bulaya. Ndio mtoto wa kwetu, mtoto wa Bulaya anakula par jour $10, $20 par jour. Mais mtoto wa Afrika akikula chakula ya $3, $2, siko tajiri. Atapika kabu chungu yake mule ndakala yake mule ya misumari ya 0.5 ya $1, bunga yake ya muoko anatia kachonga pembeni, atapika bukari mpaka jasho mvumuke, mtoto atakuwa tajiri ku $2 par jour. Mais mtoto wako États-Unis au wa Canada il faut akula kama 20 par jour. Baramutile kuku dendo mzima, mtoto kwa angalia kuku hivi, anakula tu mgulu mmoja ngine anaenda tupa mgarbage. Juu huku ifo kukula mtoto ashibe. Kwa maisha mbalimbali kani iko pale. Juu shetu kwa watu wa verite. Njoo sasa pale mtoto mwisho wa mwaka ndio banamrudishia ile tax return. Tandis wa kule États-Unis, Canada, Europe na nani banapata ile franga hapo kumwa kumwe kusiku nani kila mwezi. Ile franga bapatia mzazi puni inaingia mkonti. Banayua banalipaka franga ya masomo hizi, chakula batatia hizi, banabadetaye mule mule. Ile sasa matumizi ya batoto ya kuuzia nguo nini, ndio franga nasikiaka mtu ko Canada tumikake niko anauza maparcel Afrika. Ile franga ya batoto inakuwa ni franga ya mingi. Ça dépend na batoto boko napo. Ndio bakwa to ile franga bakwa tumaka kuuza maparcel. Na ni franga ya batoto. Huku baba mama atumikake baba atumikake mkulu jue ingine iko nasoma na iko nakula. Mais États-Unis iko vile, États-Unis ni qui cherche trouve et qui trouve supporte. Ile basi mako nafika akwambia nkulu olo bandagozo. Manake inaonekana kama hapa États-Unis ni nchi yenyewe inaonesha mtu Eri mufunze mtoto kuroa. Nyima mtoto samaki, lakini mufunze kuroa. Ile ecosystem mama mzuri sana. Tandis kukizoesha mtoto kila siku kumpatiaka samaki, kumupa samaki, kumupa samaki, unagate ule mtoto. Me ukimfundisha kuloa, siku moja peke ataanza kuua samaki. Njo systeme ya bakapitaliste. Njo hapa vitu kwa nabo capital economic, njo ekonomia hapo capital economic. Donc banakufunza kuroa juu uanze ku systeme mwa mzuri sana par rapport ya kila siku kidogo kandeka tu kinywa bana kwa kutia oh kutia. Ndio nasikia kule banauana kule mabunyumba na kufa juu ya nini? Banafia mafranga ya batoto. Me hapa mwanamke akienda kuchoka, bwana anaenda kuchoka, mnakia kule nyimbo te tabani. Kila mtu anaangalia babi yangu ipata kapi pembeni, angalia na mimi ipata hizi. Tukule kidogo kidogo ili tusaidie kwa mambo mengine. Nyimbo te mlichokee. Me ile ya kule abachokee inakuwa bure. Ndio banaenda kupigana bibi na bwana sasa. Banakuwa banavaa maenda mu réseaux sociaux. Tukanana kule. Unasikia ba mama bazima biko sema vitu wenyewe bistahili ku réseaux sociaux. Na bali ndio banafatiwaka sana. Kushindesha ba Michel mengi vitu wakia kukufundisha namna gani mtu unapasha kuishi. Me ile ba mama akisha kule ile mafranga ya Canada, banavaa bi magurumete ya ma $5000 mshingo, $1500 mshingo. Anavaa bingine huku bimaoro. Sasa ngila pe mu TikTok. Tukanana, tukanana, shie tutokaka. Sito ya tukaka Kakuma. Kuko kambi mwa kule Kenya inaitwa Kakuma. Na kuko ingine pale Tanzania, Nyarugusu. Papa, sema mama tulifika ba Amerika hatukupitia munjia ya kambi. Tunashukuru Mungu. Hatutukana bandugu wetu tokea mkambi, lakini vita iko mu réseaux sociaux isiku ni batu kutokea mkambi. Kakuma contre Nakivale. Nakivale contre Dadaab. Dadaab contre Changungu kama Changagu kama Changare. Kuko ingine makambi kule Maugare Changare. Jangare. Pepa tuko makambi ya Burundi, Kameme okay, ya Rwanda okay. Tanzania baba, Kenya. Bato mwele makambi ndio banalunguza réseaux sociaux huko. Na kutoka kule Lilongwe. Lilongwe, Malawi. Njo problem. Funza mtoto kuroa, nyima mtoto samaki mfunze kuroa. United States njo maana ekonomia biko yulu. Bana kufundisha kuroa, kesho na wewe uanze kuua. Hapana tu kufundisha kuoa, ikala pale kupatia. Canada kama unaenda kule uko na 5 uko nasoma tu, hautatumikaka. 5 hauna droit kukamata vola kutembeza gari. Mais États-Unis ukifika miezi 2 3 unaanza tu kazi, gari yako disposition, unaanza tembeza, unaanza kuuza. Mekule naweza bapatiliwa pia sama magari. Kule bapatiliwa manyumba ya gouvernement. Mais United States kupata nyumba hapa mpaka kwa mtoto disability liability. Mtoto mweko disability ni bale wa kilema, albinose. Mtoto yuko na problemu ya mwili ndio anaweza pata nyumba ya gouvernement hapa États-Unis. Mais wewe tuna nguvu yako, gouvernement kupatie nyumba juu kwa watoto. Takwambia papa, ndoani banarowaka hivi waanze kuroa. Na hii ecosystem ya mzuri ndio maana economie ya États-Unis iko juu. Malgré masiku depuis corona mpaka hivi economie ilishuka kidogo chini, na hivi ba Amerika banatomboka. Bon, sujet ya nani ya Mukwege tutaiongelea tena siku nyingine. Hata kama bambie vérité nyingine iko hivi siku yenyewe bandugu wetu kutoka kule banakuya kama wanapita manjia ile manjia nani ya manjia huku nani Brazil. Biko banachomoka tele, biko hapo kanisa moja hapo. Ndio wameenda kama siku kwa filmer, nibatie mu réseaux sociaux.
Nilifika pale nikakutana mkubwa mwe anahusika na pala kukuaka jua nipatie autorisation ni mkosaka. Bakongole bakongea Lingala biko pale tele. Kila toujours tunabambiaka depuis économie ilishuka, makazi inakuwa, kupata kazi inakuwa un peu difficile. Depuis corona na kuila mpaka hivi. Naona. Hii ingine catastrophe inafika ya ba immigré kuingia, biko bana sauter mur. Mais Amerika soyez les bienvenus. Habari ya kula hautakosa hapo. Na baba ameshapata makazi. Unaona? Baba ameshapata makazi. Ndio problème nibambiaka toujours avant wende kutunza microbe, ujue kwanza cause ya ile microbe. Avant de kutunza microbe, ujue cause ya ile microbe ni nini. Kama ujue cause, ukitunza microbe inapona na cause inabakia pale, ile tena cause itarudia, ile microbe itarudia. Ifo hiyo kwanza microbe iliingiaka na nini? Iliingiaka juu kwa tembea miguu chini, akuvala viatu. Ilitembea juu, alikuwa analala nje, musikele mustike kamuluma. Oh, kama ni musika shafu tufe nini? Tuuze kwanza mbele bash nani moustiquaire pour que imbu kikuya isimwingie tena simulume. Ile njo cause. Ukisha yule cause utaona makishi nishapata kwa moustiquaire, hata nikitunze malaria kipona, ile tena moustiquaire haitakia tena kuluma huyu mtu. Toujours Michel Menga anakuwa mtu wa kubafundisha. Unaona? Kwa kutunza magonjwa ujue cause. Na ukiona kitu kinafikia kwa maisha yako, ujue cause hii kitu kinafikia hivi juu ya nini? Usije kwa ngatu problem inafika ujue ile problem ilianza namna gani. Ifo kujua cause ya kitu. Ndio utajua kutunza malaria. Leo hii ba Européen banalalamika. Niko bref kwa hii affaire ya cause. Leo ba Européen banalalamika, ba Américain banalalamika, banalalamika, oh America force, America force, America force. Maki America njo wa kwanza kwanza Amerika, bangine bote baadaye. Njo bale batu Amerika ina banakuya hata batupa. Na hata Amerika ripoti yake deport yake mtu. Ina deport mtu kama unafanya madega. Amerika kusha ingia unaingia hutakosa kazi, hutakosa kula. Sababu Amerika wanaanza tomboka koma na ba Européen, ba immigré banakuya bengi. Na waambia sasa cause ni nini? Cause ni guerre. Yenye aba ba Amerika na bale banani ba Européen banafanya maguerre kule. Bana supporter ma gouvernement sanguinaire. Le gouvernement yenye haina soubassement, gouvernement mtu mwenye bakumuvote au lieu ba sanctionner le mutu, non, bana musupporter. Surtout ba européen. Juu ba américain abaku coloniser mutu kule. Ile makoloni ko kule ni makoloni ya ba Belge, France, ma Espagne, manini. Les Américains bana colonie kule kwa Afrika, sijui kama biko nayo. Habana colonie. Colonie hapo nawaza ni Angleterre. Unaona? Mais hapo banakuwaka tu bako hapa spectateur peko saba fana. Ukifunga goli banakupigia mikono. Ukinani akwambia hapana hivi. Unaona? Mais hii cause ya batu kuingia ni ba européen bebe fama colonie kule français. Nazo wasikia makude tena kwa leo kule. Sasa kule wanatia maguerre, banatia maguerre, banatia ba président anafanya karandeza Paul Biya. Sassou Nguesso 30, Kagame kama 20 combien, Museveni kama 30 kama ngapi na yeye. Unaona? Bale batu wote bapende kubatoa. Sasa kule kwetu kuna kwa maisha inakuwa nguvu. Kule Masenegale, Kamerun, wapi batu banakuwa tafuta manjia, Sudan wapi? Batoke baende Bulaya, Bulaya ndio kunakuwa maisha mzuri. Njo batu wajiretrouver ba kama Mediterranée, mule mwa mer Rouge, biko wanatembea na mabote banakufia mule, bangine wanapata bahati ya kuvuka, banavuka banafika. Bakisha fika sasa kule, oh, mubarudishe mfe nini? Mubarudishe nini?
Mwe njo cause. Mwe njo cause ya kuleta maguerre mu Afrika. Njo maana ba Afrika biko nakimbia kwabo. Muache kuleta maguerre kwa Afrika, baka Afrika batakuya huku. Unaona? Na bangine ba Afrika biko kama kuna kwa kuzuri batarentrer kunyumba, batabachia kwenu. Tuko huku juu ya maisha iko nguvu kwetu. Tuko huku juu ya kwetu kuko mavita. Amani kikwa kwetu tutabakia tunafanya nini huku? Tutarentrer kwetu. Njoo abana bambia Michel Menge kwa bambia juu ya nitaongelea juu ya Denis Mukwege, taombea ku video ya kesho ya siku nyingine. Nitawaambia kwa mbele usitunze magonjwa au yajua cause. Il faut kujua mbele cause. Ndio maana sasa munganga anafanyaka examen, anayo déjà magonjwa ni malaria. Naweza kuitunza na hizi kitu gani tu malaria inafika mwili ya mtu. Eske hii malaria nikimtunza tena huyu mtu haitarudia? Unalalaka wapi? Unafanyaka examen kum oh ujikaze uze musike. Bwana kubatile manani ma ukikuwa mgonjwa, oh hii ni diabetes, oh usikunywe sukari mingi. Unaona? Usikunye bitu ya nani ya chumvi, usifanye nini? Anakuambia vile juu ile njo cause. Ile njo cause. Michel Menge alikwenda kubambia cause. Kuattaquer malaria uyo cause yayo ni nini? Kuattaquer kuna problème na kufikia ujue kwa problème ifikia juu ya nini? Bwana hapo alikupika, unaanza kulia, oh ananipika. Uyo kwa juu ya nini bwana alikupika? Ananipiga juu ya nini? Ile cause. Bibi na kutoka naenda, anakuacha kunyumba wewe peke. Bibi aliniacha kunyumba, nilifanya nini? Angalia cause juu isikuwe tena nyingine siku isikue isikurudilie tena. Bwato TV en direct leo niko hapa kufundisha juu ya cause. Microbe kiingia ujue cause ni nini. Nitawaletea video nyingine juu ya affaire ya Européen na makoloni ya ba politicien kusoutenir batu biko na uwa batu, kusoutenir batu biko wanafanya manani ma détournement. Leo tunafika mu niveau ya ba Afrika bote wanaanza penda kila mtu akuye Bulaya. Tandis que wakati ya zamani kwa wapenda kubaleta huko ule bababu yetu hawakuwa penda kuya. Juu banaona maisha yao iko mzuri kule. Leo maisha inakuwa kule mubaya. Inakuwa ndio champ de bataille. Na ile yote ni ma colonie française, colonie italienne, colonie anglaise. Ina soutenir ba sanguinaire ba tuer. Bwato TV en direct hapa na kati ya misa ya leo hapa. Leo iko dimanche. Nasalimia batu yote, bon dimanche batu yote bafataka Bwato TV. Huyu ni Michel Menge, directeur wa Bwato TV hapa USA. Asante sana na basalimia na nawapenda.